Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inatuambia kwamba wakati Yesu alikuwa anaenda milimani, kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa ni kipofu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wakati Yesu alikuwa anaenda milimani, huyo mtu aliposikia sauti ya Yesu Kristo akamulilia Yesu, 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 naomba ukaniponye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akarudi akamuuliza, unataka nikufanyie nini maishani mwako? Yule mtu akamwambia Yesu, tafadhali naomba kuona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akamkuza macho yake. Wapendwa wa Mungu, msiwahi kata tamaa katika maisha yenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Amen.
Ipo siku maisha yako yataponywa.
Amen.
Praise the living God.
Amen. Amen, Pastor. Amen. Amen, Pastor. Amen. Amen.
Kwa hivyo wapendwa, asanteni sana, Mungu awabariki.
Amen.
Mungu awatende mema. Nyinyi watu wa maana.
Amen.
Wakati unaona maisha yanakuja na challenge, piga magoti, omba Mungu. Ipo siku Mungu ataponya maisha yako.
Amen.
Kwa hivyo naomba tusimame kwa miguu zetu tuweze kufunga ibada yetu ya siku ya leo.
Amen. Amen.
Bwana Yesu, tunakuja mbele zako, wewe ni Mungu usiyeshindwa chochote.
Hata mke wa mchungaji amewa.
Kai, wewe umeona venye mimi nimeona?
Nimeona.
Umeona venye huyo msichana alikuwa amevalia?
Wa! Hey, dunia haina huruma.
Mama ako na shida, bibi ya mchungaji ako na shida.
Aki ako na shida. Alafu msichana anaenda pale mbele kujikalisha pale na nguo fupi.
Anamshikashika hata pasta. Wewe uliona alichanganya hata pasta kuhubiri.
Mpaka hata maneno ya kuhubiri ikaisha.
Mimi hii kanisa nitahama. Mimi sioni nikirudi kwa hii kanisa tena.
Usiame, usiame.
Mimi nitahama. Mimi hapana.
Unajua wewe si mwenye dhambi peke yake.
Hapana.
Usiame.
Haki Mungu atuhurumie.
Usiame, si wewe mwenye dhambi.
Mungu.
Aje pasi.
Oh, Bwana Yesu asifiwe.
Fiti.
Uko mzima?
Niko mzima.
Karibu kiti.
Asante.
Bwana asifiwe.
Sana. Pastor. Pastor, na maombi nahitaji. Na ni urgent sana, Pastor. Ni dharura, emergency prayers.
Oh, rimagataranterebo. Mungu atakusaidia.
Sasa Mungu atanisaidia ama wewe ndio utanisaidia?
Mungu anaweza yote. Mungu anaweza yote. Mimi natumwa tu kama kipasa sauti.
Bibi yako hata kukufunga tai asubuhi alishindwa.
Ulikuwa unataka tuombe kuhusu nini?
Pastor, pray for me.
Ulikuwa unataka tuombe kuhusu nini?
Mambo ni mengi ya kuombea.
Mambo gani hiyo?
Nahitaji Bwana.
Unataka Bwana?
Alafu mimi nimekuwa na kufollow for so many days.
Wacha Mungu atatenda mema. Mungu ataleta Bwana maishani mwako.
Sasa kuna haja gani nitafute Bwana na nishapata Bwana ndio huyu sasa, Pastor. Hizo Pastor, nadai kukukemba.
Ukuja siku ingine. Ukuja siku ingine. Ukuja siku ingine.
Nadai kukukemba.
Tafadhali, hii ni majaribu naleta kwa mtumishi wa Mungu.
Tulia, acha ufala, hizi vitu zinafanyika, Pastor.
Hii ni majaribu naleta, kuja siku ingine.
Kwa nini sadaka unataka ukule na bibi yako tu?
Kuja siku ingine tutaomba.
Hapana, sadaka lazima turushie, Pastor, ni nini?
Lakini huyu mzee wangu simuoni vizuri kulingana na vile namuona siku hizi. Juzi akapatikana na Akinyi, hiyo siku ingine na Musoki. Kuna vitu tu huyu mbama simuoni vizuri, lakini na vile tumetoka mbali na yeye. Niko na shida, niko na shida, niko na shida.
Odi. Odi. Mirika. Mambo.
Birika mambo.
Oh. Poa, poa, poa.
Ako.
Ametoka. Si unajua yeye ni mchungaji.
Oh. Ayuko. At least naweza kaa kidogo. Unaendeleaje huko?
Naendelea salama na shukuru.
Na venye unakaa unaonekana uko na stress, kwani ni nini mbaya?
Wacha tu. Hakuna haja nikuambie. Na mimi naona hakuna tu haja.
Na mzee wako ameenda wapi?
Kwa Pastor Kangolo. Tunamjua tu ni pastor. Lazima aende ahudumie watu wengine.
Hey! Ah. Ameenda kuhudumu. Okay. Siku hizi hata yeye anahudumu. Amehudumu mama, ameenda kuona nani na hata na wewe acha ujinga, acha umama.
Nani? Nani?
Ai, ameenda kuhudumu ama ameenda kuona nani?
Nani?
Ai.
Hebu niambie, unajua kuna siku kuna vitu naona haziendi vizuri.
Kwani wewe hukuona Sunday kitu alifanya church?
Niambie tu.
Hukuona? Hukuona ule msichana alikuwa amevalia miniskirt?
Nilimuona.
Hukuona venye walikuwa wanaangaliana na mchungaji?
Nilimuona. Ndio maana nilikuwa najiongelesha hata hapa ndivyo hujaingia.
Acha na wewe, acha hizo.
Nimekuwa nikijiuliza maswali.
Unawekewa chakula mpaka kwa meza lakini unataka hata tena bado ulishwe.
Sasa
Utaerevuka lini? Tumia macho kuona my friend.
unajua lazima tu lazima tu mimi nikae tu hivi. Ni mimi ni mke wa mchungaji.
Ona, angalia mbele, angalia mbele, acha kukaa pati bibi ya mchungaji. Bibi ya mchungaji ya wapi na hata anakula mpaka. Ameona, ameenda kuona nani?
Ameenda kuombea mshirika.
Sawa, acha amuombee. Sawa, tuko pamoja.
Asante, barikiwa.
Sawa, sawa, amen.
Odi. Odi mama pastor.
Karibu.
Asante.
Karibu kiti.
Asante sana. Uko mzima?
Nashukuru.
Lakini unaonekana uko na stress sana. Nini mbaya?
Nataka uniambie. Kwa nini wewe unakuja kuniambia maneno hapa ama umetumwa na Kangulu hapa ukuje kunioje? Umetumwa na Kangulu?
Hapana mama pastor, mimi hata nilikuwa nimekuja tu kuona kama mchungaji yako. Nilikuwa nakuja tu kuwasalimia alafu naenda.
Pastor yuko ameenda kwa hizo vitu zenyu mnaendanga. Mnakula sadaka, mnakula na kondoo. Hivyo ndo anaenda kufanya. Hizo ndo vitu mnafanya. Hizo ndio vitu mnafanyanga na yeye.
Rudi chini. Alienda mbali ama karibu?
Toka uende kwa nyumba yangu, sikutaki siku nyingine. Sitaki kukuona hapa. Mnakula sadaka, ati mnakula mpaka kondoo. Usuni wewe ya wenyu.
Haleluya, Mungu yu mwema. Ah, brother.
Yes, pastor.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mko wazima? Mke wangu habari yako?
Lazima.
Bwana asifiwe. Mko wazima kweli?